Vitu ambavyo hupaswi kufanya kwenye uchumba. Cha kwanza, usiwekeze kwenye uchumba. Mbili, usishiriki tendo la ndoa. Tatu, usiweke agano au usiape. Nne, usidanganye au kuwa mkweli. Hivi vitu vinawakosti wengi sana wakati wa uchumba, na wengi wamelia, wengi wamelizwa, wengi ndoa zao hazina amani, wengi ndoa zao yani kila mtu ni changamoto changamoto. Mwisho wa siku tunakuja kusema dunia ya leo hakuna ndoa, au dunia ya leo sio kama wazee wa zamani. Hapana, kuna wakati tunakosea. Moja, usiwekeze kwa binti au usiwekeze kwa mwanaume. Wengi sana wamelizwa, visa vingi tunavyo. Napenda kuelezea kisa cha mtu mmoja kwamba yeye alikuwa kijana mvulana, kijana mwanaume. Yeye alimsomesha binti chuo, na baada ya binti kuhitimu masomo ya chuoni akamtumia ujumbe ya kwamba mimi kwa sasa mahusiano na wewe sitaki, ila nahitaji kukurudishia gharama, akimaanisha kwamba amepata mtu ambaye ana hela zaidi yake. So ni maumivu gani ambayo watu wanapitia? Kwa hiyo tuwe makini katika kipindi cha uchumba. Haushauriwi usimpe hela au usimpe fedha au usimsaidie chochote. No, msaidie lakini usiwekeze. Kuna tofauti ya kuwekeza na kumsaidia. Haya, usishiriki tendo la ndoa kabla. Wengi wanaumizwa, wanaachwa na mimba, wanatelekezwa na mimba. Mtu anakupa mimba, anakimbia, anaikana mimba yake. So tunachotakiwa, wengine wanaachiwa magonjwa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni nini? Usishiriki tendo la ndoa. Binti, mwanaume anapokuambia nahitaji tu sex, mwambie kama unanipenda kweli subiri wakati wa ndoa, lakini kama unipendi basi nenda, mwache aende, kwa sababu yule ambaye amepangwa na Mwenyezi Mungu au yule ambaye ni wa kwako hawezi akakuacha, atavumilia. So mabinti, usimpende mwanaume ukapitiliza, unatakiwa umpende kiasi. Upendo unakuja, upendo ambao unatakiwa upitilize ni wakati wa ndoa, lakini kabla ya ndoa usipende ukapitiliza, kwa sababu ni moja au mbili utaachiwa maumivu. Kuna noti napenda kuinoti siku ya leo kuhusu uchumba. Uchumba sio ndoa, bali ni mlango utakao kuwezesha kuwa wawili. So tunatakiwa wakati wa uchumba tusifanye mambo ya ndoa. Tunakosea sana, lakini sio kukosea tu, wengi wanakostiwa, wengi wanatelekezwa na mimba, wengine wanatelekezwa na magonjwa, wengine wanafilisika. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwekeze wakati wa uchumba. Kikubwa zaidi mjuane, mtambuane, lakini mkiwa na plani za maisha baadaye sawa, sio shida. Kingine, usimchumbie usimpenda. Wengi tunashawishiwa na wazazi, mpende yule. Mabinti wengi tunashawishiwa na wazazi, mpende yule kwa sababu ana hela, mpende yule kwa sababu ni maarufu, mpende yule kwa sababu sijui ni nani. Binti, nakwambia usikubali kuchumbiwa na usiyempenda, usilazimishwe, ndoa hailazimishwi. Na ndio maana hata Biblia hakuna sehemu ilipolazimisha ikasema mtu alazimishwe au aoe au aolewe, alazimishwe aolewe na mtu fulani. Hapana, Biblia haikulazimisha, haikulazimisha kabisa. Lakini inachosema ni kwamba wawili watafatana na nani? Wataacha wazazi wao. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo Biblia imeandika kwamba mzazi mlazimishe mtoto. Sawa, Biblia imeandika waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Lakini hamna sehemu ambapo Biblia imeandika kwamba mzazi unapaswa kumkandamiza mtoto aolewe na mtu fulani, au mzazi unapaswa kumpangia mtoto aolewe na mtu fulani. Hakuna sehemu kama hiyo, ijapokuwa mzazi anaweza akakupa kama ushauri au advice kwamba mwanangu, kwa sasa nimemwona kijana yuko sehemu fulani, huyu kijana yupo na hivi na hivi, kwa macho yangu nilivyomtazama ni mwema, au kwa macho yangu nilivyomtazama ni kama mtaendana, kwa sababu mzazi anakujua fika mtoto ulipo na anajua kwamba unaweza ukavumilia hiki ukashindwa, kwa sababu alikuzaa Na anakujua toka utoto wako. So unaweza binti ukachukua ushauri na ukausikiliza, na una uwezo wa kumwambia mama hapana, sitaki au nataka. So inawakosti wengi, unalazimishwa olewa na huyu ana hela, matokeo yake hela huisha, lakini upendo hauishi. So usikubali kuolewa kwa sababu ya hela. Hela huisha, upendo hauishi. Mpende mtu wako mwenyewe kutoka moyoni. Unapopenda kitu chako, hata siku kinapokuja kuwa na changamoto, unaweza kuvumilia. Lakini mtu uliolazimishwa, kwanza utakuwa na maswali mengi kichwani. Kwanza nililazimishwa, mama aliniambia ana hela hivi na hivi, sasa hizi changamoto mimi nimeshindwa, na inakuwa rahisi kufanyaje? Kushindwa. Lakini iwapo ulikubali mwenyewe kutoka moyoni na ukadhamiria kutoka moyoni, huwezi kushindwa. Utavumilia, utasema kwa sababu ninampenda nitavumilia. So tuwe makini sana, usichumbiwe na usiyempenda, ila pia usimchumbie usiyempenda. Wanaume, unamchumbia binti kisa ana shepo, ana uso mzuri, ana mwanya, ana sijui hip shape anazo, maziwa sijui saa sita, nasema vijana wa leo, ziwa saa sita. Jamani, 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 mpende mtu kutoka moyoni. Shepo huisha, ziwa hulala, chochote alichonacho huisha, uzuri huisha, si atazeeka, lakini sio kuzeeka. Atakapokuzalia watoto wawili watatu, sura haitobaki vile vile, itabadilika, ataenda kuzeeka. Atakapozeeka utamwona kama mzigo. So mpende mtu kutoka moyoni. Unapopenda mtu kutoka moyoni, hauwezi ukaona kasoro yoyote. Hata baadaye aje kuwa kilema, aje kuwa, utasema ni wa kwangu, nilimpenda. Kwa hiyo please, naomba sana ili tulizingatie, hasa kwa mabinti na vijana ambao bado hatujaingia kwenye ndoa. Tuyaangalie sana jamani, tuangalie. Usimpende mtu, usimchumbie mtu asiyekupenda, usiyempenda, lakini usichumbiwe na mtu usiyempenda, mna madhara mbele yake. Usimpende mtu kwa sababu ya cheo fulani. Kuna mtu anasema huyu anaposwa siku moja, maybe anaposwa na labda hakimu, anaposwa na daktari, anasema kwa sababu ni daktari basi ninampenda, kwa sababu ni daktari lazima nimkubali, hata kama simpendi lakini namkubali, hata kama moyo wangu haumpendi lakini namkubali. Jamani, tuwe makini kwa hii, kwa sababu unampenda leo ni maridadi, anaenda kazini. Jamani, kuna majaribu ndani ya ndoa. Mtapendana, mtaoana, mtawekana ndani. Baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, amekosea kazini, anafukuzwa kazi au anasimamishwa kazi baada ya siku mbili tatu. Huwezi jua maisha haya. Maisha ni mzunguko, maisha ni mduara, kuna kushuka na kupanda. Kwa hiyo unakuta wakati huo umempenda ni daktari, mmeoana, mpo ndani. Baada ya mwaka, miaka miwili, anashushwa cheo au sio kushushwa tu cheo, anafukuzwa kazini, labda aliajiriwa na kampuni au anasitishwa kwa muda. Sasa wewe kwa sababu ulimpenda kwa sababu ya udaktari wake, hutomwona tena akienda kazini, hutomwona tena akivaa nguo za udaktari. Matokeo yake atakwambia, mke wangu, mimi nitafanya kazi hii, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mwisho wa siku yanakuja pale pale, unashindwa kwa sababu si ulipenda udaktari, wadhifu wake. So tusipende wadhifu wa mtu, lakini mpende mtu kutoka moyoni, kwamba hata kama nimempenda daktari, nimempenda kutoka moyoni, lakini najua siku moja ambayo atakuja labda kufukuzwa kazini au atakuja kutolewa kazini, lakini bado nitaendelea kumpenda, ni mume wangu, nimempenda kutoka moyoni. Lakini pia sio nitampenda tu, nitampa na akili na nitamtia moyo kwamba mume wangu, iwapo umefukuzwa kazini, iwapo umesitishwa kazi, lakini bado tunazidi kupendana, upendo haupungui, ndio unazidi. Na unazidije mume wangu? Ninaomba baada ya kutolewa huko, hela tulionayo au hela uliyopata iliyopo benki au hela tulionayo kwa sasa, au mimi nina hela niliyoweka akiba, tufanye biashara au tufanye hiki, wakati tukiendelea kufanya prosesi zingine maisha yaendelee. Lakini sio wakati wa kumsukuma na kumwona hana thamani, kwa sababu ulimpenda. Mpende, usimpende mtu kwa wadhifu wake. Hivyo ndio vitu ambavyo nimeona leo tujifunze kuhusu uchumba, lakini naamini vipo vitu vingi vingine sivijui. Yawezekana ndugu, rafiki, jamaa unajua, mtazamaji unajua, msikilizaji unajua. So nilikuwa naomba tusaidiane. Unaweza ukakomenti hapo Bukelebe TV, unaweza ukakomenti chochote ukatujulisha, lakini pia unaweza ukanifunza, ukaingia ukakomenti, unaweza ukauliza swali tukasaidiana kujibu. Kwa hiyo tunapokuwa tuna comment mara kwa mara, tunaulizana maswali na kujibiana, tunachangamsha ubongo, lakini pia tunajifunza mengi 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 kutokana na shuhuda za watu mbalimbali. Una ushuhuda wako weka, ili tuweze kujifunza juu ya ushuhuda wako. Lakini pia unatushauri chochote kwa wale wazee wa zamani wamezeeka na ndoa zenu, mnaweza mkatushauri kama vijana tufanyeje, kwa sababu tupo wakati mgumu, lakini pia tupo wakati ambao ni vijana tunapenda raha, tunapenda maisha ya luxury, so tunatakiwa ushauri sana. Kwa hiyo karibuni, karibuni.